Kwa hiyo leo Mwenyezi Mungu ametufikisha hapa kwenye kituo cha Abdurrahman Youth Center ambacho tutakuja kutoa misaada kwa kile ambacho tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi sio msemaji sana, ila labda niseme tu kwamba tumeambatana na mkuu wa msafara ambaye ni Mr. Seif Gulamali, ambaye yeye ndo mkuu wetu wa msafara, mjumbe wa kamati ya utendaji na ni mbunge wa Manonga. Vile vile tunaye mjumbe wa kamati ya utendaji Mr. Munir Said, tunaye CEO wetu Mr. Andre Mtine, tunaambatana vile vile na mwenyekiti wa mkoa wa Tanga na baadhi ya wachezaji. Tuko na Skudo hapo, tuko na Mazawadi Mauya na Gift Munir Said, yeah, ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji. Kwa hiyo mimi sina la kuongeza, nimkaribishe tu mkuu wetu wa msafara Mr. Munir, Mr. Gulamali ili aongee na nyinyi waandishi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ninaitwa Seifu Hamisi Saidi Gulamali, ni mbunge wa jimbo la Manonga, Manonga iko Igunga, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji wa timu ya Yanga, na hapa nipo kama mkuu wa msafara wa klabu ya Yanga. Na kama ambavyo mnafahamu timu ya Yanga iko jijini Tanga almost sasa karibia wiki moja kwa ajili ya mashindano ya kombe la ngao ya jamii. Na tumeshacheza mchezo mmoja na sasa hivi tunaenda kuelekea mchezo wa pili ambao ni wa fainali. Lakini tumekuwa sisi na kawaida kama klabu pale ambapo tunapokwenda katika mashindano aidha mikoani au tukiwa nyumbani pale Dar es Salaam, na kawaida ya kujitolea kutoka kama klabu, lakini pia kama GSM Foundation kutoa katika makundi yenye uhitaji. Last time tulikuwa kwenye kituo kile cha Shamsil Maarifa, tulishiriki nao, na leo tulipata bahati nyingine hii ya kushiriki kwenye kituo hichi cha watoto yatima, kwenye kituo hichi cha kulea watoto yatima.
Tunashukuru sana watu wa Yanga biidhinihi tabaraka wa taala kuja kuwatembelea wadogo zenyu hawa ambao wanahitaji misaada kila siku, ili pia wakuwe kama sisi, misaada ya elimu, misaada mingine ambayo mmeleta. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape nguvu, mzidi kuwasaidia hawa wa vijana. Kwa hivyo mimi sitakuwa muombaji wa dua kubwa, nitamkabidhi kijana wangu Abdul Aziz, inshallah ndiye atakuwa muongozaji wa dua ya kuwasaidia nyie katika safari yenu inshallah. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhabal qabri wa qina adhabal masihi dajjal. E Mwenyezi Mungu, naomba wafanyie pesi kwa mnachokiendea ya Rabbi. E Mwenyezi Mungu, nakuomba awaongoze katika njia iliyonyooka. E Mwenyezi Mungu, nakuomba awafanyie pesi mshinde katika mechi yenu ya Rabbi. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba awaepushe na ajali ya Rabbi. E Mwenyezi Mungu, nakuomba awafanyie pesi katika mambo yenu ya Rabbi. Wa sallallahu alaihi wasallam.
Only on Yanga TV.